Na wewe umelambwa mara ngapi?
Ngoja, umelamba asali?
Tumekulamba mara ngapi?
Umepewa ice cream ile.
Tumekulamba mara ngapi? Tumekulamba mara ngapi?
Wamenyonya hapo nani ile? Wamenyonya ile.
Ndio nakwambia tumekulamba mara ngapi? Huyu kwanza mke wangu huyu. Huyu mke wangu mimi mumewe.
Wanataka kwa nini? Hey, hivi mlimsikia msemaji wao alivyosema?
Mimi wewe mke wangu.
Uwanja wakabidhiwe ni wa kwao. Leo wataka wahame. Jamani, mtu anahamaga kwao. Jamani mnaniaibisha mashabiki wa Yanga.
Yaani wewe furaha yako, yaani wewe furaha yako unapitia kwa watu wengine.
Unahama kwenu?
Sio wewe kunipiga mimi.
Unajua? Ngoja, ngoja.
Yaani wewe ungenifunga mimi, ningekupigia magoti, lakini wewe unapitia kwa mtu mwingine.
Ngoja.
Kwangu mimi nakuona mchumba tu kwangu.
Ngoja, ngoja. Ngoja kwanza. Unajua hawa walitamba sana. Oh. Ni kweli, unajua ni kweli wana kikosi kizuri. Hatukatai wana kikosi kizuri, ni kweli. Lakini sasa tunaendelea kuombea hizi njano na nyekundu ziendelee kutawala kwenye kikosi chao.
Ndio.
Tena ziendelee kutawala katika zile sehemu muhimu. Pale tunasubiria kwa Aucho. Ndio sehemu nzuri tunaitegemea itawale njano au red card.
Ndio.
Kwa sababu huku nyuma tayari tushamaliza. Kuna mmoja ana yellow card tatu, mwingine ana red, mwingine anaumwa. Anaumwa aendelee kuumwa hivyo hivyo, wasubirie mpaka dirisha dogo aendelee kuumwa.
Ndio. Unaiona Yanga katika mbio za ubingwa?
Wakipona wachezaji wao naiona, sababu wana kikosi kizuri, wako bora, wataalamu, lakini wakiendelea hivi, kwa sababu nasikia ni wenyewe kwa wenyewe ndo wanapeana njano. Nikiongelea wenyewe kwa wenyewe wanapeana njano utakuwa umenielewa. Wenyewe kwa wenyewe wanapeana njano. Kwa hiyo wataendelea kukaa benchi wachezaji wao mahiri na wale wachezaji wao wazuri wataendelea kukaa pembeni. Alafu pale pale tunaenda kupiga kwenye mshono. Unajua ukipewa gap litumie, usipolitumia kwa hiyo gap sisi tunaenda kulitumia. Tunaomba mechi nyingine hizi chap chap ambao wanacheza na Fountain Gate.
Ndio.
Fountain Gate kwa kwanza kabla hujakutana na timu yenyewe unakutana na msemaji wao. Anaongea kama mtoto wa Kizaramo yule.
Ndio. Unafikiri Young Africans katika mchezo wa leo walikuwa wapi zaidi?
Walikwama kwenye mabeki kwa sababu mbele walikuwa na watu wazuri, timu ilijigawanya. Timu ulikuwa unaona kabisa beki za nyuma zinacheza nyuma na safu ya mbele inacheza mbele. Kwa hiyo unaona kabisa pale wamejigawanya, hawana mbinu mbadala ya kuweza kutafuta goli. Ni dhidi ya kuhangaika hangaika tu na kupiga mipira ambayo inaenda nje. Mpira ambao umelenga goli ni mpira mmoja tu ambao kweli ulikuwa una madhara, na kweli umezaa madhara, wamefunga. Ni wa Clement Mzize, lakini mipira yote walikuwa wanabutua butua tu, ulikuwa unaona kabisa hawana mipango ya goli. Ulikuwa unaona wakikosa wao ndo wanafungwa. Kwa hiyo unaona kabisa wamezidiwa kwa kiasi kikubwa. Na kingine walichokosea, wameenda kumkaba sana nanio Yakuba na Makambo. Wakamsahau namba 31 mgongoni. Yaani ukimuona mtu anavaa namba 31, ukimuona mtu anavaa jezi namba 31 kama hajui mpira, huyo kibaka.
Huyo kibaka. Simba mnatamba leo.
Lazima, kwa sababu pointi moja nao ni kubwa.
Ndio.
Kwa sababu wao walitupita pointi mbili tukawa tuna wasiwasi. Kwa timu kama Yanga ukiweka nao ushindani, ukiona wamekupita pointi hata moja, ogopa. Lakini sasa sisi tumewapita moja na nadhani tunaendelea kuwapita pointi nne kwa sababu kuna mechi moja hapa ambayo wamebakisha kupoteza. Kutoka hapo tutakuwa tunashiriki sana kwa Mwamposa kuwaombea ili waendelee kupotea.
Ndio.
Nashukuru sana.
Bado hiyo baskeli ya miti kaka.
Nani? Nani huyu?
Hiyo baskeli ya miti.
Baskeli ya miti.
Mpira mchezo mchafu kama siasa.
Baskeli ya miti. Wewe si ndio sema tawi simama tawi.
Baskeli ya miti nimekwambia hiyo.
Dada, punguza kudhamini kwanza.
Nimekwambia hivi, baskeli ya miti.
Wewe punguza kudhamini kwanza ndio uje ongee na mimi.
Nimekwambia hivi.
Sasa hivi mimi niko juu, utaongea na mimi nini sasa?
Unaongea nani? Tunathamini nini? Mpira raundi zimeisha.
Ana cha kuniambia huyu.
Raundi zimeisha.
Ana pointi.
Raundi zimeisha.
Pointi huna.
Raundi zimeisha.
Pointi huna.
Raundi zimeisha.
Nani?
Raundi za mpira zimeisha kucheza.
Pointi huna ya kuzungumza.
Nimekwambia raundi zimeisha.
Yanga ina kwanza. Sikiliza. Sikiliza dada.
Unasikia?
Raundi mpira umeisha kwanza.
Ngoja kwanza. Nadhani Yanga inafungwaje?
Umechukua kombe. Utachukua kombe.
Yanga inafungwaje?
Utachukua kombe.